Moja kati ya ishu ambazo zilitrend miaka kadhaa iliyopita ni kuhusiana na Menina ambaye alihusishwa na kuweza kurekodi video za ngono akiwa pamoja na mpenzi wake wa kipindi hicho ambaye ni Mwijaku. So stories zilikuwa ni nyingi sana na kumpa umaarufu mkubwa sana Menina kupitia connection ile ambayo ilikuwa ina trend kwa kipindi kile, lakini Menina aliweza kupata jina kubwa sana na kupelekea kupata deals mbalimbali kama tamthilia ya Jua Kali na vitu vingine kama hivyo, lakini aliweza kujitetea kwenye vyombo mbalimbali vya habari na kusema kwamba hakuwa akijielewa kuhusiana na kurekodiwa kwenye connection ile, lakini issue inakuja ambayo inaibuka miaka ya hivi karibuni ni kwamba katika kipindi kile ambacho Menina aliweza ku trend kwenye hiyo issue ya connection yake na Mwijaku, aliweza kuondolewa katika tamthilia ya Jua Kali na tamthilia ambayo alikuwa akicheza kupitia DSTV na director wake ni Lamata, na Lamata mwenyewe aka address kwamba hakukuwa na chochote, ni matatizo tu ya kifamilia ambayo yalimkumba Menina na kuweza kumtoa kwenye tamthilia hiyo, lakini hakupenda kumtoa kwenye tamthilia ya Jua Kali, lakini ilibidi tu aweze kumtoa na vitu vingine kama hivyo. Tokea hapo Menina alijihusisha na muziki, alijaribu kutoa ngoma kadhaa kama vile Nyumba Kubwa na vitu vingine kama hivyo, lakini hakwenda sana mjini, na sasa hivi Menina hajulikani alipo, na naweza nikasema tu kwamba amepotea kwenye game ya movie pamoja na muziki ambao alijaribu kidogo kuweza kuingia, lakini hakuweza kufanikiwa sana kwenye masuala ya movie. Lakini Menina ni msanii mzuri, lakini kwa sasa hivi hapati sikio la kutosha kutoka kwa mashabiki ambao wamemzunguka. So Menina yuko wapi kwa sasa hivi na ana deal gani ambalo linamweka mjini kwa sasa hivi? Ana shughuli gani ambayo inamweka mjini, ukiachilia mbali na masuala hayo ya movie? Na hata kama anafanya movie, ni movie ambazo pengine hazina ushawishi mkubwa sana kwenye jamii kama ambavyo ilikuwa tamthilia ya Jua Kali. Lakini hivi karibuni tamthilia ya Jua Kali iliweza kupata pigo lingine la Romy Jons kuweza ku sign out, kutolewa kwenye tamthilia hiyo kutokana na matatizo, changamoto ambazo anazipitia za kuweza kufanya shughuli zake nyingine nyingi, mambo yake yamekuwa mengi. Hiyo ni kwa mujibu wa Lamata ambaye ameaddress kupitia Clouds FM. Lakini swala la Menina limekuwa linaibua hisia mbalimbali. Kwa nini Menina baada ya connection ile maisha yake hayakuwa mazuri mpaka leo hii? Wewe unafikiri ni changamoto gani ambazo zinamkumba mti huyu ambaye ana kipaji cha dhahabu? Hii ni NTV, bye bye.